Ya mwanadamu, shida yako niko nimeijua tayari mwanadamu, imejaa sana tai kabisa, shida mingi mingi. Shida yako kubwa mimba zinatoka binadamu, watoto wanaliwa sana binadamu. Usijali, nitakusaidia. Sawa eh?
Sawa.
Ya binadamu, hiyo mimba si mipango ya Mungu, bali ni ya wanadamu. Inatafuna tafuna sana humo kwa tumbo hiyo.
Watu gani hao wanaonifanyia hivyo?
Je, shida yako nini tena? Wewe umekuja kwa mganga, mganga mwenyewe mwenye utamu wake, shida inakwisha kabisa. Hapana kutoa siri siri nyingi nyingi, sitaki. Wewe unataka tiba, nikupe tiba, upone uzae, si ndio? Ya binadamu, tiba yangu mimi nzuri sana. Nakupa utamu, unapata mimba, mimba hapana toka tena, na unapona kabisa.
Sawa.
Nakwambia hivi, huo utamu ukajilie, utamu mwanana, utamu mzuri, yani unajilamba, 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 tena unafanikiwa, unapata mihela, mijela, ile mijela, unapata kazi unayotaka wewe. Sasa iko unachokitaka wewe, si unataka watoto wewe? Mama utapata watoto. Ko, si unataka watoto? Twende ukale utamu. Utapata, utafanikiwa. Amini nakwambia, utafanikiwa.
Utamu gani huo? Mbona sielewi?
Usitokielewa kitu gani wewe? Wewe mtoto mdogo. Yaani naenda kufanya mapenzi na wewe leo. Nishakuwa vifurushi vyangu kutoka huko jinini. Saidizi, andaa chumba chetu cha maangamizi. Nataka nikaangamize mtu mimi. Nimeshakuwa vifurushi vyangu. Aka! Hey, nabwela.
Inuka, twende.
Sawa, ila ngoja kwanza nikamshirikishe mwenzangu.
Hujajipanga sio? Uko kwenye siku zetu zile.
Hataki kupelekwa moto.
Hata hivyo hivyo inafaa. Wala usijali.
Nitakuja kwa siku nyingine.
Mzimu kaingilale, kaingilale, mzimu kaingilale, au kaingilale, mzimu kaingira tatu, au kaingira, mzimu kaingilale, au kaingilale, we mzimu kaingilale, au kaingilale, we mzimu kaingilale, au kaingilale, mzimu kaingilale, au kaingilale, mzimu kaingilale. Odi, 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 odi! Mizimu ya kwetu, mizimu ya mababu kwa mababu. Leo nimemleta huyu bwana kiubishi ubishi, kama mlivyoniambia na kuniotesha kwenye ndoto. Huyu bwana awe na kilinge chake mwenyewe. Leo ndo hii sherehe, tumekuja hapa kumkabidhi kilinge huyu bwana. Chakula chenu ndo hiki hapa nimekileta. Kuna mchele hapa na kuna mahindi na mboga yenu ipo na damu itamwagika hapa, ili huyu bwana akae sasa afanye shughuli zake za uganga. Naomba mtupokee. Mzimu kaingilale, ao kaingilale, mzimu kaingilale, ao kaingilale, mzimu kaingilale, ao kaingilale, we mzimu kaingilale, ae kaingilale, we mzimu kaingilale, ao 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 kaingilale.
Kuanzia leo wewe ni mganga kamili na nishakukabidhi kilinge hapa.
Asante mkuu.
Nenda kafanye kazi sasa.
Asante mkuu.
Asante sana.
Asante sana.
Mume wangu, kuna jambo la muhimu sana nataka nikwambie. Kwanza utanisamehe. Mume wangu, nilienda kwa mganga ili nipate suluhisho la kupata mtoto. Na mganga alichoniambia tiba yake ufanye mapenzi.
Hey.
Sasa mume wangu, ndio maana nimekuja kukueleza. Mimi nimeshindwa kufanya. Ili tupate mtoto, naomba uende wewe mume wangu.
Jamani, si nimekukataza mke wangu masuala ya kwenda kwa mganga? Si nimekataa? Nimekataa kwa sababu sitaki hayo mambo ya shiriki, na mnawajua waganga wa sasa hivi walivyo. Haya, kuna dawa gani ambayo ili iweze kufanikiwa mpaka ufanye naye mapenzi? Huoni kwamba unafanya kitu cha ajabu sana? Serikali inakataza, jamii inakataza, vitabu vyote vya Mungu vinakataza. Wewe ni mtu wa aina gani? Huelewi unachoambiwa na mme wako. Haya, mke wangu, huyo mganga wa kike au wa kiume?
Ni wa kike.
Hey, haya, mfano nimefanya naye hayo mapenzi akapata mtoto hapa nyumbani, nitarudi. Maana lengo ni kutafuta mtoto. Haya, nimeenda kule pasi ya kumsema tusi, nimenogewa. Watu watundu, mke wangu, kuna vitu ufiki, watu wanapambana, watu wanaangalia mitandao ya kijamii. Tuna wasanii wanatufundisha huko kwenye mitandao, unafika huko unakutana na vitu vya ajabu. Wewe huna mke wangu, mbingu popo kainyea. Haya, unafanyaje? Popo kanyea mbingu inaitwa, unaijua?
Hapana mume wangu, nafanya hivyo kwa sababu ya mapenzi tu. Tutaishije miaka yote hiyo bila mtoto? Nisamehe tu mume wangu.
Aha.
Kweli?
Hivi unajua serikali inapambana jinsi gani kupoteza uganga wa kipumbavu? Watu wanafungwa kwa taarifa yako. Uganga huo wa kijingajinga unapelekwa polisi. Hayo mambo yalishapitwa na wakati. Hayo yanaitwa mambo yaliamba liyamfipa bwino, hayo hayatakiwi. Sasa hiyo leo imenithibitisha kwamba wewe hunipendi na huna wivu na mimi. Ndio mwanamke wa kwanza duniani kuumbwa kumhamasisha mume wake aende akamchiti. Yaani wewe upo tayari mimi nikuchiti alafu hujisikii wivu. Kuna haja gani? Basi wewe unapenda mali zangu. Aya, mna mali gani mimi jamani hapa? Kwa mali ipi niliyokuwa nayo? Mna kibanda changu cha kujistiri, lakini hicho hicho pia unakitolea macho jamani. Kwa utajiri upi kwamba unapambana vyote ili mke wangu unizalie mtoto upate urithi? Haya, kwa kipi hapo jamani? Wewe kumbe unaweza kuniua hasidi za hasada.
Hapana mume wangu, sio kunichiti.
Sasa basi, kwa sababu umevuka mipaka ya ndoa yako, kuanzia leo ingia ndani, kachukue kila kilichokuwa chako uondoke. Jabul Shupate, uondoke, uondoke. Usiniambie kwani wewe leo nitakunyonga.
Naomba nisamehe.
Namuona Dijari iko hapa. Ya Dijari, uko na matatizo mingi mingi sana Dijari, uko na mashida.
Naona yani mpaka zinamwagika nilizokuwa nazo.
Naona
Naona
umekuja sehemu sahihi sana, kwa mganga mwenyewe utoa utamu wake
Yaani nina shida, nimehangaika mimi katika maisha haya na mguu, yani pale kila ninapopita ngamba huyu kuna kitu tu unatakiwa kukifanya. Kwako nahisi nimemaliza.
kabisa. Ya binadamu, uko na nyota kubwa kubwa sana, naona ulikofika uko mbali sana. Sasa watu wamekuchezea chezea sana hiyo nyota yenyewe, vuruga vuruga.
Mchezea nyota.
Lakini hapa umefika kwa mganga mwenye utamu wangu, shida yako imeisha.
Hiyo shida. Hapana, shukuru Mungu. Nitachinja vya kuchinja, nitashukuru sana.
Kijana mzuri sana wewe. Sasa Ya binadamu tunataka tufanye tiba nzuri sana.
Ndio.
Inatakiwa twende nikakupe utamu.
Utamu. Sasa unajua nikwambie kitu nani? Mtaalamu. Mimi mwenzio katika kuumwa kwangu, unajua nimehangaika sana. Nimehangaika sana hata kuda. Unajua daktari mwenyewe, nimekutana na daktari mwenyewe, ameniambia mimi vitu vya juisi, juisi, sijui vitu vya utamu utamu hivi. Sasa mimi na sukari, kwa hiyo vitu vya utamu utamu mimi sitakiwi kunani kutumia. Kwa hiyo kama kuna vitu vya chumvi chumvi tofauti na hivyo, tiba tafanyike.
Yaani wewe rijali, wewe inaonekana toto dogo sana wewe, eh? Hujui utamu wewe. Yaani unachukua zakadi yako unakuja kuweka kwa bibi yangu, unapata utamu na unapata dawa, unapata viwili vyote kwa pamoja. Ya binadamu.
Wewe kutoka bwana. Nini? Yaani unachukua nini unaweka kwenye nini? Unaunganisha nini hapo inakuwa?
Unaunganisha utamu.
We wataka fanikiwa? Wataka fanikiwa?
Hebu acha ujinga wako bwana.
Oh.
Hebu toa shikishiki zako hapa. Jifanya Michael Jackson.
Yeah.
Yaani wewe nani? Wewe. Hivi wewe kinyang'anya uwezo kanani wewe niache bwana. Mimi na kutu. Uwezo kumsaidia wewe au unaona mpaka utamu.
Pata utamu wa mganga, utamu. Baba, utakuwa tajiri, utakuwa na magari, utakuwa na mapesa. Po, po, po. Kale utamu.
Wewe hebu nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Kaa ukijua nisikize vizuri. Mimi mwanzo nina kutu mpaka inamwagika. Na kutu sina utamu aina yote na sumu tu iliyojaa.
Nataka kutoa hiyo sumu. Chagua moja. Utakula nyama yangu mimi pamoja na utamu wa jini, au utaenda kula nyama ya hao wachawi.
Tende dachi dada, dada, tende dachi dada, dada, tende dachi dada kula wala wabwe, twende kwa maulile numbuo, dada kula walawa, twende kwa maulile numbuo, ah,
Kaka kabisa kabisa. Anakuja ongea upumbavu upumbavu. Najua utamu, utamu, tamu.
numbuo mama we, twende kwa maulile numbuo,
Mbavu kabisa. Ndio maana sipendi kuishi na Waswahili. Mswahili ukikaa naye kuishi naye kila kitu anaweza akakuoga mpaka ukafa.
tende dachi dada, ah.
Nini? Haya, njoo mara moja,
Nasemaje?
njoo mara moja.
Kajambo na kujambaga kule wote ndio wale wale.
Kweli usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Ona anavyotembea, yaani kama ni mtu ambaye amechanganyikiwa kabisa.
Tende dachi dada, dada, tende dachi dada gwe, twende kwa maulile numbuo, ah, ah, numbuo baba, wende kwa maulile.
Mganga